Anahitaji sasa hivi wewe uwe mwalimu wake, umfundishe hii sanaa ya uchoraji. Vipi upande wako inakuwaje?
Mi nafundisha hata hivyo sanaa tayari. Yes.
Wanafunzi kwa hiyo.
Na wanafunzi, yes, watoto, baadhi ya watu wazima. Yeah, na napenda. Kati ya vitu ninavyoenjoy zaidi ni kufundisha, kwa sababu kwenye kufundisha na mimi najifunza pia kila siku. Yeah. Kwa hiyo nawakaribisha, natamani kuconnect na watu wengi zaidi. Yeah.
Okay madam, tupo kwenye tamasha la filamu hapa. Watu wa filamu wamekuwa wanakupa ushirikiano kiasi gani wakati wa kuandaa kazi zao? Wewe kama mchoraji umekuwa unapata nafasi ya kufanya nao kazi?
Kazi za kuchora kwenye filamu.
Kuchora, wanapokuwa wanaandaa nini zile, unashapata kazi ya kufanya nao kazi katika maandalizi?
So mimi kazi yangu nyingine kubwa ni production designing kwenye filamu, matangazo na kila kitu. Yeah, so nafanya sana. Zipo kazi nyingi za filamu ambazo mimi nimefanya kama production designer, art director. Zipo. Kwa hiyo napata hiyo nafasi.
Uendeshaji wa filamu sasa hivi unaridhishwa na namna filamu zetu zinavyokwenda?
Naweza kusema nafurahi maendeleo yapo nayaona, utofauti upo, tofauti na mwanzo kidogo tulivyokuwa tunaona. Kwa hiyo I'm happy with the process. Vipo vitu vya kubadilisha, lakini naamini taratibu. Unajua vitu, kuna watu washazoea utaratibu fulani, kwa hiyo kuwabadilishia ghafla ni ngumu, lakini patience, tuwe wavumilivu, mambo yatakuwa.
Kitu gani unatamani?
Natamani watu waongee zaidi kuhusu maisha. Yes, tunataka tu entertain watu. Ni sawa, watu waangalie filamu, wawe entertained, lakini tuongelee pia zaidi uhalisia. Tuongelee maisha halisi. Kuna mambo mengi, mambo sio ya mental health, eh? Mapenzi ni sawa ndio, na vitu vingine, lakini natamani filamu zetu ziongee zaidi kuhusu sisi, ziongee Utanzania wetu, historia yetu, vitu vya namna hiyo. Hicho natamani sana kitokee.
Okay. Hivi mitandao ya kijamii sasa hivi ina mchango gani kwenye sanaa au kwenye sanaa yako hii ya uchoraji? Yaani mitandao ina mchango upi?
Mitandao jamani, kwa kweli ina mchango mkubwa sana. Kwanza exposure, watu wengi wanaona kazi zetu, lakini pia imerahisisha kwenye hata kutengeneza fedha. Siku hizi hauishii tu kuuza, lakini hata process yako ya kutengeneza kazi yako unaweza kuwa ni pesa zaidi. Kwa hiyo ni pesa pia. Kwa hiyo imetusaidia kwenye hiyo, imeongeza pato, imeongeza ajira za watu, ya uelewa, informations tunazipata zaidi, watu wanajifunza kupitia mitandaoni. Kwa hiyo ina play part kubwa sana.
Basi tutajie kidogo majina yako ambayo unatumia kwenye mitandao ya kijamii, mfano labda Instagram na mitandao mingine, ili Watanzania nao pia waweze kuona kazi zako.
Instagram natumia Tunu Mbegu, Tunu Arts, Tunu Mbegu pia Tunu Arts. Yeah. TikTok Tunu Mbegu 6. Na tuna account pia YouTube. Yeah.
Okay, basi mimi sina la ziada. Asante sana kwa time yako.
Asante, nashukuru.